Kushindana na watu, wacha kugombana na watu, wacha kujilinganisha na watu. Kaa mahali, tengenezeka wewe mwenyewe mwanzo. Kuna vitu vitafanyika kwa maisha yako vitasababisha watu kuuliza ilikuwaje, alienda wapi, alifanyaje, nani yuko nyuma yako? Kumbe uko na that heavenly backup. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ukiwa mtu wa maneno mengi hakuna kitu utafanya kwa maisha. Ameolewa na nani? Bwanake ni kabila gani? Wacha tuone. Hata hawatakaa. Wewe uliambiwa na wewe ni nabii yupo wewe. Nabii wa uongo unafaa kupigwa mawe ufe. Alafu wengine wanasemaga baadaye, nilijua tu. Ulijua nini? Mbona hukutuambia kama ulikuwa unajua? Tengeneza maisha yako mwanzo, tengeneza mambo yako, achana na maisha ya wenyewe. Achana na kazi za wenyewe, achana na mabwana wa wenyewe. Eti anazaa kama paka, muache, hajakuja kukuomba chakula. Achana na maisha ya watu, shughulikia maisha yako mwenyewe. Unataka kuwa mwanabiashara mkubwa? Unaongea vibaya kuhusiana na wale wanabiashara wakubwa? Ni umalaya tu, hiyo biashara ameweka na umalaya, kwani pesa angetoa wapi? Na unatarajia kuwa mwanabiashara mkubwa? Haujafikia hapo. Haujafikia. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Unafika mahali mpaka ukijitokeza hivi, ukitokea hivi, kila mtu anataka kujua unaishi wapi, unashiriki wapi, wazazi wako ni kina nani. Daudi akajitokeza hivi mpaka mfalme akamuuliza, na huyu kijana ni mtoto wa nani katika mji? Kwa sababu vile amekuja sivyo. Vijana wa umri huu hawawezi kuja namna hiyo, hawawezi kuwa na ujasiri namna hiyo. Kumbe jamaa anajitengenezaga kule kwenye kichaka na Mungu pole pole tu, pole pole tu. Usiseme kazi unayoifanya inakuzuia wewe kumtafuta Mungu, hapana. Usiseme kazi unayoifanya inakuzuia kuomba, hapana. Hakuna kitu kinachoweza kukuzuia. Can you imagine, alikuwa anachunga kondoo na mbuzi, na vile mbuzi ni wasumbufu, lakini bado alikuwa anatengeneza na Mungu kule kwenye msituni. Tengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuwa mtu wa maana maishani, unataka kuheshimiwa, tengeneza na Mungu. Ingia katika nafasi ya kujitengeneza wewe. Ukitokea hivi hauwaongeleshi, lakini matunda ya maisha yako yanawaongelesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kinachofanyika katika maisha yako kinazungumza, si wewe unazungumza. Wakikuangalia hivi wanasema hapana. Mpaka kuna watu ambao walikuwa hawana haja na wewe, sasa wanataka sana kuitanishwa na wewe. Lakini kuwa makini, maanake wengine wanatumika ili wakuvute nyuma, wakuregeshe kwa viwango vya chini. Kuwa makini. Ushawahi jiuliza kwa nini mtu akiokoka na akimaanisha marafiki huanza kumtoroka? Ushawahi jiuliza? Kuna marafiki wao wanaanza kujiondoa. Si ati wamependa kujiondoa, kile kitu ambacho umebeba, ile version umekuja nayo si ile wanayoijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwepo unaokaa ndani yako hauwezi kukubali ubebane na wao. Unaanza kuwaondoa mmoja baada ya mwingine. Hata hukuwaambia ondoka, hakuna mtu unamwambia nenda, wanatoka tu mmoja baada ya mwingine, wanaenda wanaenda mpaka unashangaa, kwani nimewakosea nini? Haujawakosea.